Kusaidia watu watakao kusaidia. Unakwenda kuhubiri, wapo watakao kupeleka, unahitaji watu wa kukupa nauli, unahitaji wa kusema bana, utakunywa maji. Hawa watu ni wa muhimu sana. Tunataka kufanya mkutano wa Injili, tuna watu tunasema watatusapoti. Tunataka sala ya kwaya, kuna watu watatusapoti. Tunataka maiki, kuna watu watatusapoti. Leo tumekuwa na tunasema tunahitaji sikukuu ya watoto, watu watatusapoti. Mwingine anasema 30, mwingine anasema 20, mwingine anasema 10, mwingine anasema 15, mwingine anasema 5,000, mwingine anasema 3,000. Supporters kwa ajili ya hili jambo, haya maono ya sikukuu ya watoto yafanyaje yatimie. Supporters. Bwana asifiwe. Unahitaji watu wa kukusaidia. Huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, haiwezekani. Lakini unahitaji supporters, watu ambao watakutegemeza. Bwana asifiwe. Ni watu wa muhimu. Mume wako anaweza kuwa supporter yako, mke anaweza kuwa supporter yako. Mheshimu. Inawezekana kama mdogo wako, inaweza kama rafiki yako, bosi wako. Heshimu mchango wake, uwe na moyo wa shukrani. Anapokusupport, mshukuru.
Watu wengine ukiwapa kitu
Wanakinyali, unajua kinyali kitu anakidharau. Umemwelezea shida ya 100,000, bwana, 100,000 kwa sasa sina, ila acha nikusapoti kwa shilingi 10,000. Yaani shilingi 10,000 kwenye 100,000 elfu 10,000, huna shukrani, kwa sababu haitakuwa tena 100,000, itakuwa 90,000. Kwa nini iwe 90,000? Kwa sababu kuna mtu amekusupport. Tunahitaji, ukiona mtu anakusupport, huyo mshukuru, mtie moyo, muombee, kwa sababu unahitaji watu wa namna hii.